Kwa uchache, kwa mfano, wakati Tanzania ikiwa mwenyekiti, tulikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna mkakati wa maendeleo kwa sababu mkakati ulikuwa umefika mwisho. Kwa hiyo hilo nilikuwa natoa taarifa kwamba lilikamilika na kuishukuru Tanzania sana kwa kusimamia kukamilisha huo mkakati katika wakati mgumu sana. Ilikuwa ni kipindi cha COVID. Na kwa hiyo kumhakikishia kwamba huo mkakati umekamilika na ndio utaendelea kuongoza SADC, vipaumbele vyetu vikiwa uendelezaji wa viwanda, miundombinu, masuala ya jamii na ulinzi na usalama bila kusahau. Lakini kingine ni hatua tuliofikia katika kuendeleza Kiswahili kama lugha ya SADC. Ni swala ambalo lilikuwa ni moja ya mafanikio ya SADC wakati mkiwa wenyekiti, Tanzania ikiwa mwenyekiti. Tulianza na kutumia lugha ya Kiswahili katika vikao vya baraza la mawaziri na wakuu wa nchi, lakini sasa hivi mwezi wa 3 tumeongeza lugha ya Kiswahili itumike katika vikao vyote vya kisekta vya mabaraza ya mawaziri, na pia kufanya tathmini ya jinsi gani tunaweza kuanza kutumia katika machapisho. Kwa hiyo hilo pia nilijaribu kumgusia, lakini pia tuna mradi unaoendelea Afrika, Umoja wa Afrika, sanamu ya baba wa taifa. Kwa hiyo pia tumefikia hatua gani, nimetoa taarifa hiyo na nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha huo mradi. Niseme tu kwamba nimekuwa SADC, ikifika mwezi wa 8 mwaka huu itakuwa nimetimiza miaka 8, na hizo ni temu 2 za mimi kama katibu mtendaji wa SADC. Naishukuru nchi yangu, la kwanza kabisa kwamba nchi yangu iliweza kuniona na kuniteua, na nawashukuru viongozi wote wa SADC kwa sababu ningeuteuliwa wangeweza kunikataa. Hawakunikataa, walinikubali na wakanipa ushirikiano. Tunatoka na nini? Ni haya niliyoyasema kwamba tunatoka na natoka kwa furaha kubwa kabisa kwamba natoka wakati kanda bado ni stable, ni himilivu, bado tuna ulinzi na usalama unaoaminika, na tuna kila mtu anatamani, kanda zingine zinatamani kwamba zingekuwa kama SADC. Kwa hiyo hicho nakifurahia. Lakini kama unavyofahamu, kitu kikubwa ambacho nilianza nacho mimi nilisema kwamba pamoja na kwamba tuna kanda ambayo ina uhimilivu wa kisiasa na ina ulinzi na usalama unaoridhisha, tuitumie hii kama kichocheo cha kuleta maendeleo ya kiuchumi. Na niliteuliwa mwaka 2013, mwaka 2015 tulipitisha mpango wa uendelezaji wa viwanda.